Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni salamu zetu za Krismasi na mwaka mpya kutoka kwetu kuja kwako.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the birth of a dear Savior.
Naam, karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 22 mwezi ni Disemba mwaka 2022, ambapo leo ni kipindi maalum kwa ajili ya sisi kutoa shukrani kwako mtazamaji wetu na pia kutakiana salamu za Krismas na mwaka mpya. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Zaidi ya watoto milioni 5 nchini Afghanistan wenye umri wa kuanzia miezi 9 hadi miaka 5 wamepatiwa chanjo dhidi ya surua, ilhali watoto zaidi ya milioni 6 wenye umri wa kuanzia kuzaliwa hadi miaka 5 wamepatiwa chanjo dhidi ya polio katika kampeni ya kitaifa iliyoanza mwezi uliopita wa Novemba hadi tarehe 12 mwezi huu wa Disemba katika wilaya 329 za majimbo yote 34 ya Afghanistan, limesema shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO nchini humo. Mwakilishi wa shirika hilo nchini humo Dr. Luo Dapeng amenukuliwa katika taarifa iliyotolewa na shirika hilo mjini Kabul, Afghanistan, akisema inatia moyo kuona kwamba wameweza kulinda watoto wa Afghanistan dhidi ya magonjwa hayo hatari wakati huu wakielekea majira ya baridi kali. Mkuu wa Umoja wa Mataifa masuala ya dharura Martin Griffiths ametangaza kutoa dola milioni 14 kutoka mfuko mkuu wa dharura wa umoja huo SEF kwa ajili ya kupatia misaada ya kibinadamu wananchi wa Sudani Kusini walioathiriwa na ongezeko la mapigano na mafuriko. Taarifa iliyotolewa leo huko Juba, Sudani Kusini na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya dharura OCHA imesema fedha zitatumiwa na mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa nchini humo kutekeleza miradi ya usaidizi wa kibinadamu. Na mtaalam maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Myanmar Tom Andrews amesema pamoja na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio kuhusu Myanmar mara ya kwanza tangu mapinduzi ya kijeshi nchini humo, azimio hilo la kusitisha uhasama na kurejesha utawala wa kidemokrasia halitakuwa na maana lisipotekelezwa kivitendo. Kupitia taarifa iliyotolewa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa huko Geneva, Uswisi, Bwana Andrews amesema bila baraza hilo kutumia ibara ya 7 ya mamlaka yake, utawala wa kijeshi wa Myanmar hautoacha kushambulia na kuharibu maisha ya watu milioni 54 wanaoshikiliwa mateka Myanmar. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na tafadhali Assumpta usiende mbali, kwani miongoni mwa wengine nawe tutataka kusikia salamu kutoka kwako. Lakini kwanza tupate maoni kutoka kwa wasikilizaji wetu japo kwa uchache. Tuanze na Grace Nyatega, mtazamaji huyu ambaye pia ni msikilizaji wetu kupitia redio wa shirika Sauti FM ya mkoani Mwanza, Tanzania.
Matangazo ambayo huwa yanarushwa kupitia UN, maudhui yake huwa yanakuwa ni mazuri sana. Yaani ukiwa unafuatilia unajikuta kwamba habari zile ambazo unaziangalia, yaani ni habari ambazo zinajitosheleza kabisa, zinamfanya mtu ambaye anasikiliza au ambaye anasoma labda kupitia website zao asibaki na maswali labda kujiuliza mbona hichi kitu kipo hivi, mbona hichi kitu kipo hivi. Kwani inakuwa ni habari ambazo zinakuwa zimekamilika na huwa zinavutia sana. Lakini kwa kitu ambacho natamani kifanyike kwa mwaka ambao unakuja 2023, nilikuwa natamani sana vipindi vya afya viwepo sana kwa sababu ni vipo vichache. Kwa at least wangeweza kuongeza matangazo ya vipindi vya afya, inaweza ikawa vizuri zaidi kwa sababu tutakuwa tunazidi kujifunza zaidi sisi kama wasikilizaji, watazamaji, viewers.
Na mwingine ni msikilizaji wetu kupitia redio wa shirika Rungwe FM ya mkoani Mbeya, Tanzania.
Kwa jina naitwa Evodia Peter, mimi ni mkazi wa Tukuyu mjini, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutokana na jarida la Umoja wa Mataifa. Kwanza kupata taarifa mbalimbali za mataifa mbalimbali, sio tu Tanzania pekee, lakini pia mbali na hilo kuna vitu vingi sana ambavyo kwa sababu jarida linazungumza vitu vingi, sio tu mataifa mbalimbali, lakini kwenye masuala ya biashara, mbali na biashara, kwenye masuala ya ukatili, ni namna gani tunaweza kukabiliana na vitendo vya ukatili. Kwa mwaka 2023 kitu kikubwa ambacho ningetamani kiongezeke ni muda. Muda ni mchache sana. Kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuendelea kuvijua, kuvifahamu, kuvisikiliza, lakini kutokana na muda unatamani kuendelea kusikiliza, lakini kutokana na muda kuwa mchache unakuta tayari jarida limeisha.
Shukran. Bila shaka maoni yamechukuliwa na yatafanyiwa kazi kwa kadri inavyowezekana. Asante sana.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa umewadia ule wakati wa kukutakia msikilizaji wetu na mtazamaji wetu heri ya sikukuu na fanaka za mwaka mpya. Anayetufungulia dimba ni ripota wetu wa DRC Byobe Malenga.
Mambo vipi mtazamaji wetu na msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya UNNews. Naitwa Byobe Malenga kutoka jijini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nimekuja mbele yako ili kukutakia salamu zangu za sherehe za mwaka mpya pamoja na sikukuu za Christmas. Endelea kutufata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Twitter pamoja na YouTube. Asante sana.
Asante sana Byobe Malenga, na bila shaka mambo itakuwa bie hapo Kinshasa. Na sasa tuelekee kwa ripota wetu wa Kenya, Thelma Mwadzaya. Kwako Thelma.
Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, mimi ni Thelma Mwadzaya, niko Nairobi, Kenya. Nimefurahi sana kuwa nanyi mwaka wote huu. Mambo yamekwenda shwari, changamoto zimekuwepo za hapa na pale, lakini ndio hali ya maisha. Katika msimu huu wa Krismasi na kutakia yote mema, na kutakia heri, na kutakia fanaka, na yote ambayo unayatarajia kwa mwaka 2023 na muomba Maulana aweze kuyatimiza kadri ya uwezo wake. Haya basi, ni kuache kidogo kwa muda upate kuendelea na likizo yako. Merry Christmas kutoka Nairobi, Kenya. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the birth of a dear Savior.
Asante sana Thelma, nawe usiende mbali vile vile, nitaomba kukurejesha tena utufungie na burudani hiyo. Sasa tuelekee katika mji wa Beriberati huko Mambere Kadei nchini Jamhuri ya Afrika Kati. Kwa kawaida katika vipindi vyetu tunashirikiana na walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa kokote waliko. Leo anayewakilisha katika salamu hizo ni afisa habari wa kikosi cha sita cha wanajeshi kutoka Tanzania wanaolinda amani nchini CAR Tanzbat 6, Captain Mwijage Francis Inyoma.
Wote walinzi wa amani duniani. Tunawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Vile vile tunatakia sherehe njema ya Krismasi na heri ya mwaka mpya wenye fanaka. Wananchi wote wa Afrika ya Kati. Happy New Year. Happy New Year.
Asante sana Captain Inyoma, bila shaka salamu zimewafikia hata walinda amani walioko katika maeneo mengine, mataifa mengine mbalimbali duniani. Na sasa turejee jijini New York, Marekani, katika makao makuu ya Umoja Mataifa. Furaha ni tele hapa.
Naam, mimi ni Assumpta Massoi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na nakusalimia kutoka hapa ghorofa ya 11 ya makao makuu ya Umoja wa Mataifa, chumba chetu cha habari. Basi nakutakia mwaka mwema wa 2023, lakini kumbuka kwamba mwaka 2022 tumekuletea mengi ambayo yanalenga malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na matumaini yetu ni kwamba kwa mwaka 2023 tutapata washirika wengi zaidi, iwe ni redio, televisheni au mabloga au YouTube channel kwa ajili ya ambao watatusaidia kusambaza habari zaidi ambazo tunazifanya hapa zinazoonyesha Umoja wa Mataifa unafanya nini huko mashinani uliko, hali kadhalika hapa hapa Umoja wa Mataifa, ili kuweza kuona Umoja wa Mataifa unafanya nini ili kufanya maisha yawe bora zaidi hapo ulipo msikilizaji na mtazamaji wetu. Nakutakia heri ya sikukuu ya Krismas, hali kadhalika mwaka wenye ustawi 2023. Kwa heri.
Mshirika wetu wa idhaa ya Kiswahili, asante sana kwa kubaki nasi. Nami naitwa Selina Jerobon nikiwa hapa Marekani na kutakia heri ya Christmas na pia heri ya mwaka mpya. Natumai tutakutana tena mwaka 2023, Mungu atujalie. Asante.
Habari, jina langu ni Lea Mushi Ninakutakia heri ya mwisho wa mwaka na sikukuu zote hizi za Krismasi na mwaka mpya, na ninakutakia baraka njema katika mwaka 2023 tunaoanza. Na kusihi mwaka 2023 endelea kutufuatilia katika mitandao, lakini ushauri wangu kwako ni kwamba unavyoangalia habari tunazozituma kwenye mitandao, tafuta kitu cha kujifunza. Tofauti na mitandao mingine, katika kurasa zetu za @HabarizaUN tunaweka vitu vingi ambavyo nchi nyingine zimefanya na zimeleta mafanikio. Kwa mfano kwenye elimu, kwenye sayansi, kwenye ukatili wa kijinsia, kwenye kujiongezea kipato na kuwaonyesha vijana mbalimbali au wakina mama na wakina baba ambao wameleta manufaa na mabadiliko makubwa duniani. Kwa hiyo na wewe nakusihi, unavyoangalia kurasa zetu za @HabarizaUN, angalia leo naenda kutembelea ukurasa huu wa Umoja wa Mataifa wa habari. Je, najifunza nini? Je, naondoka na nini? Kila siku ukifanya hivyo, naamini mpaka mwisho wa mwaka 2023 kutakuwa na mengi ambayo umejifunza kutoka kwetu. Nashukuru na kwa heri.
Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Uwanja ni wako Flora Nducha.
Mfuatiliaji wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa popote ulipo, iwe ni kupitia wavuti wetu, kupitia chaneli yetu ya YouTube, kupitia redio mbalimbali na televisheni mbalimbali washirika popote walipo, iwe ni kupitia chaneli yetu ya YouTube na ukurasa wetu wa Twitter. Nasema asante sana kwa kuwa mshirika mzuri na mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu kwa mwaka huu wa 2022. Na kutakia heri ya Christmas, lakini pia heri ya mwaka mpya ujao wa 2023. Kama wenzangu walivyosema, kwa niaba ya idhaa ya Kiswahili nasema asante sana kwa kuwa nasi kwa mwaka mzima, na panapo majaliwa inshallah mwaka 2023 tutakuletea vipindi mbalimbali vya kazi za Umoja wa Mataifa kuanzia hapa makao makuu katika mashirika yake mbalimbali, na zaidi ni huko mashinani kwa wafaidika ambao wanapata msaada na miradi mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Na kusihi usikose kutufuatilia kwa mwaka 2023. Mwaka huu ulikuwa umegubikwa na mambo mengi yakiwemo majanga makubwa, mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko, vita bado vinaendelea katika sehemu mbalimbali duniani. Lakini panapo majaliwa tunaamini huenda mwaka 2023 ukawa na afueni. Ambatana nasi, lakini kwa niaba ya washirika wetu wote popote walipo, nasema asante kwa kuwa washirika wema, na tuendelee kushikamana kwa mwaka 2023 na kutakia kila laheri wewe pamoja na familia yako. Asante sana.
Asante sana Flora Nducha na wote mlioshiriki kufanikisha kipindi hiki. Kwa upande wangu ninakutakieni nyote sikukuu njema. Jilinde na umlinde mwenzako. Tujaliwe afya njema na uhai, na tukutane tena mwakani. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.
Oh night when Christ was born, oh night divine, oh night, oh night divine. Merry Christmas and a Happy New Year.